Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, yeye aliyetulinda na kutuongoza kwenye safari yetu hadi kufika katika nchi hii nzuri, ndugu na rafiki, yeye ambaye alitupa nguvu na ujasiri licha ya hali ngumu ya kiafya kutokana na janga la COVID-19, na tunaomba Mungu aendelee kutuongoza hadi kuepuka hali hizi nzito. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na dada mpendwa, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Deputy President wa hapa ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, waheshimiwa mabibi na mabwana mawaziri, mabibi na mabwana wageni waalikwa, ninamshukuru sana kwa maneno yenu mazuri ya ukaribisho. Kwa upande wangu, nachukua fursa hii ili kuwaelezeeni furaha ambayo mimi na ujumbe wangu tulionayo kufuatia jinsi mlivyotupokea hadi wakati huyu. Tunachukua nafasi hii, Mheshimiwa Rais na dada mpendwa, kukufikishia salamu za raia wa Burundi kwa wananchi wa Tanzania na tunakutakia maendeleo katika mradi yako yote kwa nchi hii nzuri, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimekuja kukutembelea dada mpendwa kwa lengo la kuimarisha urafiki ambao unaonyesha uhusiano wetu mwema tena wa kihistoria kati ya nchi zetu mbili. Methali ya Kirundi inasema agafuni kabagara umwe n'akarenge. Nikijaribu kuitafsiri ni sawa jembe linalopalilia urafiki ni mguu. Lazima tutembeleane ikiwa tunataka kudumisha urafiki. Mheshimiwa Rais, dada mpendwa, nchi zetu Burundi na Tanzania sio majirani tu, bali zimekuwa kama ndugu na zinaunda jamii inayolenga kuimarisha maendeleo ya pamoja. Serikali zetu kwa muda mrefu zimekuwa zikiunda hali ya kuimarisha uhusiano huo na kufungua njia ya kuwepo kwa amani na ushirikiano wa pande nyingi. Hadi wakati huyu tunafurahishwa na hali hiyo kuzidi kuboreka, na ninaamini kwamba sasa ni wakati wa kuongeza nguvu katika nyanja tofauti. Mheshimiwa Rais na dada mpendwa, wakati janga la COVID-19 likizungumziwa kote ulimwenguni, biashara kati nchi zetu mbili zimeendelea. Huu ni mfano mmoja pekee unaonyesha ushirikiano mwema, mawasiliano, urafiki wa dhati na uliopo kati ya raia wa Burundi na wa Tanzania. Kwa hivyo, nimekuja Mheshimiwa Rais, dada mpendwa, kuimarisha mapenzi hayo ya asili na ya ukweli. Nina matumaini kupitia ziara hii kwamba urafiki na uhusiano wetu vitamalishiwa. Kwa hivyo tutakuwa tumefuatisha mipango mikubwa iliyokuwa ikiendeshwa na wazee wetu kama ilivyo katika mkataba mkuu wa ushirikiano wa kiuchumi, ufundi, sayansi, jamii na utamaduni kati ya mataifa yetu mawili ambayo umeanza kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais, ziara hii ni fursa nzuri kwangu kutoa shukrani za serikali na raia wa Burundi kwa msaada wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa Burundi na raia wake wakati wa mizozo mbalimbali ambayo imeisibu Burundi na haswa mapokezi ya wakimbizi wa Burundi katika nchi yako hii nzuri walipokimbilia kutokana na machafuko miaka iliyopita. Msaada wenu umechangia sana ili Burundi iweze kupata nafuu, na kwa sasa tupo katika kipindi cha amani na usalama, na raia wao mbioni watekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa upande wa kidiplomasia, serikali ya Burundi inahitaji kuendelea na ushirikiano wa kimataifa na washirika wote ili kuhakikisha kukuza hali nzuri iliyopo chini ya sheria na za kimataifa na kwa faida ya amani, usalama, utulivu na maendeleo kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Rais na dada mpendwa, niruhusu nisimalize maneno yangu bila kutoa tena shukrani zangu za dhati na za kiundugu kwa kukaribishwa kwa uchangamfu na ukarimu ambao nimepewa mimi na ujumbe wangu tangu tufike katika nchi yako nzuri. Kwa kumaliza, wageni wapendwa, mtakuja kushangaa nikiwatangazia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan na Evariste Ndayishimiye ni ndugu kabisa. Naona mapapalazi wakianza kupanga antena zao huko Zanzibar na Gitega, mkichambua vyeti vyetu vya kuzaliwa. Msipoteze muda wenu. Undugu wetu sio wa damu, bali wa kuzaliwa kwenye mazingira yanayofanana. Tunachangia wazazi ambao ni nahodha wetu marehemu Pierre Nkurunziza na Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo namuomba kila mmoja wenu kuinua gerasi lake kama ishara ya kwamba hamutatuacha njia panda, ishara ya kwamba mtaendelea kutuunga mkono kwa kazi nzito tuliyoachiwa. Tunamuomba Mungu abariki sana Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na Burundi. Nawashukuru sana kunisikiliza.
Asanteni waheshimiwa viongozi, naomba sasa tukae. Waheshimiwa marais, tunashukuru sana kwa hotuba zenu nzuri mlizozitoa jioni hii. Sasa niwaombe waandishi wa habari muweze kuzima matangazo yenu.